Baadhi ya waumini wa Kiislamu leo wamekongamana nje ya msikiti wa Sakina, eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa, baada ya swala ya Ijumaa kupinga vikali swala la wanafunzi nchini India kukatazwa kuvaa vazi la heshima la hijab.
Waislamu. Sisi ni Waislamu, tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuvae hijab, na ni lazima tuvae hijab. Na watoto wetu ni lazima wavae hijab wakienda madrasa, wakienda shule. Wanataka kuleta mfumo mpya, watoto wakienda madrasa, wakienda skuli wasivae hijab, wasivae nguo, ili baadaye wawe kama mahayawani.
Wakiongea na waandishi wa habari, waumini hao wameeleza masikitiko yao, akiwemo Bwana Salim Karama ambaye ameeleza kuwa inasikitisha kuona taifa hilo likihujumu haki za kibinadamu na haki za kidini kwa kupiga marufuku ya kuvaa hijab, jambo ambalo limepelekea baadhi ya wasichana wa Kiislamu nchini humo kupitia dhulma kama kuvuliwa hijab zao hadharani na hata kudhalilishwa kwa kurushiwa uchafu na baadhi ya watu.
Jambo hili ni jamii, sisi ni Wakenya, tunalalamika ndugu zetu kule sehemu nyingine wanadhulumiwa, na jambo hili lisiweze kusambaa, ni lazima tulitilie nguvu na tulimalize katika ulimwengu huu wa kisasa.
Hijab, hijab, narudia tena, hijab ni vazi ambalo tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab aya ya 59 kuwa Waislamu wote wamama na watoto wa kike waweke shungi zao chini. Na ikiwa watoto sasa hawapewi ruhusa ya kuvaa hijab, baada ya miaka 10 watoto wetu watakuwa hawana vazi la Kiislamu na watakuwa wanaishi maisha ambayo si ya Kiislamu. Tunaambiwa mtoto mlee, samaki mlee, mkunje mgali mgali mbichi. Ikiwa watoto hawa leo hawatavaa hijabu zao, iyamaanisha kesho na kesho kutwa hawataambiwa pia wasisome Qur'an, wataambiwa wasifate maadili ya Kiislamu. Na sisi tumesimama na watoto wetu na dada zetu na walimu wote wa India. Tumewaambia sisi tuko pamoja na tutapigana hii mpaka vita hivi vita tuhakikisha wamepewa uhuru wao.
Singependa vile India anavyofanya, ni makosa. Kwa nini tubaguane kwa misingi ya kidini? Hiyo ni makosa, na mimi nashangaa Umoja wa Mataifa, Commonwealth wanaangalia matokeo kama hayo yanatendeka. Je, haki ya Waislamu iko wapi? Kwa nini kija kwa haki za Waislamu wanakuwa mstari wa nyuma sana kupinga mambo kama haya? Haifai.
Wakati huo huo, Salim Karama ameeleza kuwa iwapo taifa la Kenya halitachukua hatua ya kulaani na kufanya kikao na ubalozi wa India, basi watawashawishi Waislamu wote kutotumia bidhaa zinazotoka nchini India na kuuzwa humu nchini.
Sisi ni wafanyaji biashara, tunasema ya kwamba kitu ambacho tutachangia kuunga mkono jambo hili ni ku boycott bidhaa zote za India. Sisi kama wafanyaji biashara tunasema hata kama ni ladu, hata kama ni dawa ya mtuzi kutoka India tunaipiga marufuku kuanzia leo.
Mambo haya yataleta uchumi chini, na sisi tuna uwezo. Sisi kama wamama, sasa mimi nazungumza kama mama, nina uwezo nikisema situmii hata bizari kutoka turmeric kutoka India, itaathiri biashara zao. Kwa hivyo niwatilie maanani, Ramadhani inakuja, Eid inakuja, hatutovaa nguo za Wahindi. Pia sisi tutaweza kuvaa nguo za kutoka kwingine, hatutavaa nguo za Wahindi.
Hao ni maonevu makubwa sana, tunapinga vikali na inshallah twaomba ndugu zetu Waislamu dunia nzima tujitokeze kwa wingi, tushtumu hizi bidhaa zao ambazo wanazozileta katika nchi zetu tofauti tofauti, especially nchi yetu ya Kenya, na twapinga hawa ndugu zetu wa Kihindi wanavyowafanyia na wanavyodhulumu ndugu zetu wa Kiislamu huko India.
Mohamed Abdullahi naye ameeleza kuwa taifa la India halifai kuhujumu uhuru wa mavazi ya dini na badala yake ameitaka nchi hiyo na Umoja wa Kimataifa kutumia rasilimali zao kutatua mizozo muhimu inayokumba mataifa kama vile ule wa Urusi na Ukraine badala ya kuingilia masuala ya mavazi ya dini.
We don't interfere with our brothers Christians and the Yehudis, whatever they put on. Their ladies put on trousers and skirts. We don't interfere with them. Even in Saudi Arabia and where Muslims are majority. So it's happening them in India and Kenya or Britain or America or anywhere. It's wrong. Ni mbaya na hatutatuunga mkono. Badala ya hawa kushughulikia mambo ya Ukraine na Russia, Kuleta amani huko, wanashughulikia mambo ya Waislamu. Hiyo haikubaliwi na India. Tunamwambia waende walete amani katika kule Ukraine ambao watu wanakufa na watu wanauawa, badala ya kushughulikia Waislamu.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka eneo la Majengo, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Sofia Abdullahi.